Hello, karibu kwenye demonstration ya Bookkeeper. Bookkeeper ni mfumo wa mauzo, stock and accounting, unasaidia usimamizi wa biashara za aina zote. Bookkeeper inapatikana kama application kwenye Android devices, Play Store. Pia inapatikana kama application kwenye iOS devices kupitia App Store, na pia inapatikana kwenye program ya kawaida ya Windows. Okay? Demonstration ya leo tutatumia computer program ya Windows. Okay. Shafungua Bookkeeper. Kama ni mfumo mwingine lazima kuwe kuna username na password ya kila mtumiaji ili uweze kulogin. Kisha login unakutana na main page ya Bookkeeper ambayo hii inakuwa na three main sections. Okay. Upande wa kushoto kuna three main functions za Bookkeeper ambazo ni accounts, transactions, inventory na reports. Okay. Upande wa kulia kunakuwa kuna shortcuts za zile main activities za Bookkeeper ambapo hapa ndo unaweza kupost mauzo, post manunuzi, post gharama zozote za biashara, post uwezo wa transfer hela kutoka account moja kwenda account nyingine, kuissue quotations, kuissue purchase orders, kucreate credit note na debit note. Okay? Hapa katikati kuna dashboard kwa wale ambao ni maadministrator kwenye hiyo biashara, watakuwa wanaweza kuona pictorial representation ya hiyo biashara, watakuwa wanaona balances za account zao, cash in hand, bank, madeni ya wateja, madeni ya supplier. Pia watakuwa wanaona status za invoices zao kwa wale wateja ambao wanawauzia on credit, kama ni ziko unpaid au overdue. Pia watakuwa wanaona status ya collections upande wa cash na bank. Watakuwa pia wanaona line graph, okay, ambayo hii inaonyesha mauzo yao ya kila mwezi za form of a line graph ili uweze kujua trend ya biashara yako. Pia kuna pie chart inaonyesha mchanganuo wa gharama. Pia kuna bar graph ambayo inaonyesha mchanganuo kati ya income na expenses ya biashara, ili yani in a summary iweze kukupa ujue kama unaingiza faida au hauingizi faida. Pia kuna list ya items ambazo zinakaribia kuisha ili uweze kufanya mchakato wa kununua. Pia just for reference, best selling items, bidhaa ambazo zinatoka sana kwenye biashara hiyo. Sasa ili uanze kutumia Bookkeeper kama mfumo mwingine, lazima iwe kuna data. Okay? Sasa ili tuanze lazima tuingize stock. Okay? Sasa kuna aina mbili za kuingiza stock kwenye Bookkeeper. Aina ya kwanza ni kwamba unaenda section ya inventory, inventory item, una click new inventory. Ukisha click new inventory kunakuwa kuna window ya uhitaji kuingiza details za hiyo bidhaa. Okay? Kwa hiyo kama bidhaa nyingine inahitaji jina, okay? Kama ni watumiaji wa barcode readers, inahitaji barcode, okay? Unit of measure, hiyo bidhaa unaiuzaje? Unaweza kwa pisi, lita, kwa boxi, kwa kila kitu unaweza kuchagua hapo. Okay? Kama kuna maelezo yoyote yanahitajika. Initial quantity on hand, hiyo bidhaa kwa sasa ziko ngapi, unaweza kuweka hapo. Initial cost unit, hiyo ni bei ya manunuzi ya hiyo bidhaa. Kama kuna any categories unazotaka kuiweka kwenye hiyo bidhaa. Minimum order quantity ni ile quantity ambayo ungetaka Bookkeeper iweze kukupa alert ili uweze kufanya mchakato wa manunuzi hiyo bidhaa ikifikia hiyo level. Okay. Kama hiyo bidhaa inachajiwa kodi, kwa mfano tax, VAT, unaweza kuchagua hapo, okay, na kuweka bei ya mauzo. Sasa hii bei ya mauzo, Bookkeeper ina option ya multi pricing ambayo inaweza kuuza bidhaa moja. Unaweza kuweka bei ya mauzo zaidi ya tano kwa bidhaa moja. Okay. Hii pia inasaidia sana kwa zile biashara ambazo zinauza either jumla au rejareja au zinauza bei tofauti kutokana na mteja unaomuuzia. Okay. Sasa ukishajaza hizi details, ukisha click save, hiyo item yako inaongezeka kwenye stock yako. Hiyo ni aina moja ya kuingiza data kwenye Bookkeeper. Aina nyingine ni kutumia Excel. Na hii inasaidia sana kwenye zile biashara ambazo tayari zina stock nyingi na kufanya moja moja kweli inachukua muda. Okay? Kwa hiyo unaenda kwenye tools na click import item service Excel. Import window inafunguka ambapo Bookkeeper inakuja na template ya Excel ambayo unaweza kuidownload.
Okay? Ikishafunguka, okay, inakuwezesha wewe kujaza item zako na zile zile details ambazo tuziona wakati tunafanya kuingiza manual stock. Okay? Ukizijaza hizi na kuisave hii Excel, unaweza kuja Bookkeeper ukaibrowse, ukaitafuta na ukaimport. Ukisha import hizo items zita reflect kwenye stock yako. Okay? Kwa hiyo ukishamaliza kuingiza kwenye stock, then unaweza kufanya zile main activities za Bookkeeper. Okay? Kitu cha kwanza ni weza kufanya mauzo. Okay? Kufanya mauzo, unaenda kwenye sell invoice activity, una click create, utafunguka sell window, unakuwa tu una type zile bidhaa unataka kuuza, unachagua ni quantity ngapi mteja anataka, na list bidhaa nyingine ambayo anataka kuuza, quantity ngapi. Ukishamaliza una confirm bei, una click save. Okay? Hapo unakuwa tayari ushauza Bookkeeper. Unataka kufanya manunuzi, unaenda kwenye purchase activity, una click create. Okay? Kwenye purchases, hii ni kufanya manunuzi ya cash, unaandika hapa cash. Okay? Unaandika zile bidhaa ambazo unazonunua, quantity zake, hii bei ya manunuzi iliyopatikana kwenye stock, lakini kama imebadilika unaweza kuiupdate. Unaandika list nyingine bidhaa ambayo unainunua, quantity yake, bei ya manunuzi, una confirm jumla, una save. Hivyo ndio unavyofanya purchases kwenye Bookkeeper. Okay? Pia Bookkeeper inakusaidia kupost gharama. Kuna manunuzi, kuna gharama za biashara zinatumika, let's say umeme au usafi. Pia Bookkeeper ina option ya kuweza kuzipost hizo. Na expense activity, unaweza kuclick expense, unaandika ile account ambayo umelipia either kupitia cash. Okay? Kama ni umeme kwa mfano unaandika luku. Okay? Umelipia luku la let's say 12,000. Hii obviously itatoa kwenye yale mauzo ya cash. Una click save, tayari umekuwa usha post gharama. Okay? Okay. Kuna other activities kama ku post quotation, purchase order, credit note, debit note. Hizo tutafanya siku nyingine kutokana na muda. So ukishamaliza kufanya hizo main activities za Bookkeeper, kilichobaki ni pia kuona report. Okay? Sasa kuna reports nyingi sana ni Bookkeeper na iko very advanced ni section hii, lakini report kwanza muhimu ni daybook, ambayo hii daybook inakuonyesha main activities za transactions zilizotokea kwenye hiyo siku. Okay? Kwa hiyo kwa sasa unaonyesha kama tulipost tayari gharama, tumetumia hela kulipia luku, tumeshafanya manunuzi na mauzo. Okay? Kwa hiyo inaonyesha transactions zake na jumla ya value iliyotokea. Okay? Pia hii unaweza kufilter. Kila report ya Bookkeeper inakupa flexibility ya uwezo kufilter kutokana na zile options zilizopo. Kwanza unaweza kufanya filter kutokana na tarehe. Unaweza kubadilisha hizi tarehe kujua kama unataka kujua daybook ya juzi, ya mwaka jana, ya tarehe yote uliyotaka. Lakini pia unaweza kufilter type. Let's say unataka kuona tu mauzo ya leo, unaweza kufilter. Unataka kuona expenses za leo, unataka kufilter. Unataka kuona purchases tu ya leo, pia unaweza kufilter. Okay? Na hizi ripoti zote unaweza kuziexport kwenye PDF, unaweza kuziprint, unaweza export kwenye Excel, push kwenye email na WhatsApp. Okay? Kwa hiyo ndio report muhimu sana ya daybook. Report nyingine ni inventory summary report. Hii report inakupa thamani ya mzigo uliobaki kwenye biashara yako. Okay? Unakuwa unajua thamani kiasi gani na thamani yake ni kiasi gani. Okay? Na kwa wale pia ambao wanataka zile options za warehouse management, pia Bookkeeper inayo hiyo option. Kwa hiyo kwenye hii inventory summary inakupa thamani ya mzigo na uliopo store gani. Okay? Kwa hiyo unaweza kujua ni idadi kiasi gani na thamani zipo store gani. Na hii report kama ya daybook pia ina options zake zote za tarehe. Unaweza kucategorize hizo bidhaa, unaweza kufilter kutokana Na options zilizopo kwenye hiyo report. Okay. Ripoti nyingine hii ni sales register. Sasa hii sales register inatumika sana sana kutaka kujua ile margin au profit margin iliyotokana na yale mauzo yaliyofanyika kwenye hiyo siku. Okay? Kwa hiyo hii itachofanya itaonekana tu mauzo yake, okay, na margin kwa asilimia ngapi ni faida leo mmepata faida kiasi gani. Okay? Pia hii ni ripoti, pia ina options zake na unaweza kuexport kwenye PDF, kuiprint kwenye Excel, kutuma email au WhatsApp. Okay? Okay. Kwa kiufupi, Bookkeeper ina ripoti zaidi ya 30, ina cash flow statement, okay? Ina aged payable, ina aged receivables, okay? Ina monthly breakdown. Hii inaonyesha breakdown ya transaction zako zote za kila mwezi. Ina tax register report ambayo hiyo inaonyesha kwa wale ambao watu tayari wako VAT registered, inaonyesha kwamba unaodaiwa na TRA ulipe kiasi gani. Okay. Pia ina payroll report. Kama unajua Bookkeeper pia ina option ya kuweka payroll. Unaweza kuwa una post mishahara kupitia Bookkeeper na pia inaweza ku issue deposit payroll slips. Okay. Ina chart of accounts, ina balance sheet, ina profit and loss. Okay. So kwa kiufupi hiyo ndo Bookkeeper. Okay. Inaweza kufanya pia si tu online lakini inaweza kufanya pia offline. Okay. Okay. Kwa wale ambao hawataki ifanyike nje ya mtandao inaweza kufanya, wale ambao wanataka ifanye na mtandao inafanya. Na hata kama ikiwa inafanyika kwenye mtandao, mtandao ukikatika haizuii yule mtumiaji kutoendelea kutumia system. Anaweza kuendelea kutumia system hata kama mtandao haupo, mtandao kurudi, Bookkeeper yenyewe automatically ina sync zile data na mnaweza kuendelea kutumia. Asanteni sana kwa muda wenu.